Ni furaha.
Ni katika shule ya msingi ya Siyoi ambapo viongozi hao walieleza hofu yao katika juhudi za serikali ya Rais Uhuru Kenyatta za kupambana na ufisadi.
The Yatta farm was allocated to Mheshimiwa Kalonzo. I am not privy to whether it was allocated legally or illegally.
Wabunge hao wamesema kuwa vita dhidi ya ufisadi havitafanikiwa iwapo wale wanaohusika wanaligeuza suala hili kuwa la kikabila. Mfano ni tuhuma dhidi ya mmoja wa vinara wa CORD Kalonzo Musyoka ambaye ametajwa kuwa mmoja wa wale walionyakua ardhi ya NYS katika eneo la Yatta.
No stone would be left unturned regarding those who are involved in corruption. And specifically, I want to talk about the land purported to have been grabbed by the former vice president. We want to ask him to return it to the rightful owners, to the owners of Yatta, because if that what belongs to them, let him lead us an example by returning the same to the people of Yatta.
Wabunge hao wamesema kuwa Kalonzo anafaa kuchunguzwa kama mtu yeyote yule pasi na kuhusisha kabila. Pia wameelezea kusikitishwa kwao kutokana na misimamo tofauti inayochukuliwa na baadhi ya mawaziri kuhusu swala la ufisadi.
The prefect of the cabinet secretaries to check so much on his cabinets, because they're almost bringing a chaos. We will be divided. I can pick now a land here and say whatever belongs to Pokot is a Pokot.
Siku chache zilizopita, waziri wa ardhi aliyesimamishwa kazi kwa muda Charity Ngilu amekuwa akimtetea Kalonzo Musyoka kutokana na madai ya kuwa alinyakua ardhi ya NYS katika eneo la Yatta. Alex Kiarie, QTV.